Wakati ule nyuma kule nilikuwa nasikia watu wakishuhudia kwa mtumishi wa Mungu pale, nimtaje, anaitwa Mwamposa. Yule baba nampenda. Nampenda sana, namheshimu. Na Mungu ampe maisha marefu, maana ni zawadi ya Tanzania na Afrika. Ampe maisha na uhai yeye na familia yake. Wakati ule nilipokuwa nasikiliza watu wanaposema vibaya, kwa sababu na mimi nilikuwa sijaingia kwenye utumishi, nilikuwa nafikiri kuna ukweli. Sijui naelewa kwamba wale wanachonga, wale wanawekwa, wale wanalipwa. Nilikuwa nasikiliza sasa kweli kama huyu yuko namna anachonga mdudu amekufa, paka amekufa, amechonga. Amemwagia maji, paka amekufa, amechonga. Eh? Kwa hawaamini uponyaji. Sijui wanaamini nini jamani. Sasa alipokuwa nasema wakati ule nilikuwa na sijui kama na mimi leo ndafika mtu anasema nachonga na mimi. Leo nimeona na mimi nasema kwamba nachonga. Ndio maana nasema Mungu ambariki yule baba, zawadi ya Tanzania, zawadi ya Afrika, Mungu ampe maisha marefu.
Amen.
Apostle Mwamposa, Bulldozer Mwamposa. Namtaja majina yote, najua wote mnamfahamu kwa wema na muombe. Ni zawadi ya Tanzania.
Amen.
Mkono wa Mungu uko ndani yake.
Amen.
Unaponya wa Tanzania. Mungu akubariki wewe ambaye unampenda. Utabarikiwa. Wewe unayechukia utabaki zero. Na yeye hajibu mtu wala hajaisema mtu. Hata usema nachonga kama sijui anachongea nini, wewe sema tu. Utoto huo. Tuache utoto. Wewe leo na mimi naambiwa nachonga. Wewe umechonga. Umetoa kitu useme hapa.
Hapana, sijapewa wala sijatoa. Yaani ni vile Mungu amenitendea, afu na mimi mwenyewe nilikuwaga siamini. Yaani nilikuwa nawaza vingine vitawezekana, ila nilipokuja kuweka imani yangu, kumbe ni imani tu. Kumbe kujenga tutajenga, kumiliki tutamiliki, magari tutaendesha, watoto tutasomesha.
Amen. Mungu awabariki. Sasa ndio kuchonga useme haya. Mungu akubariki binti yangu, nenda ukazidishiwe. Kwa hiyo nimependa kusema hili kwa sababu hii kitu kinaua watu wengi sana. Wanauana. Hivi kuna watu washindwa kutoa shuhuda, anajua nikitoa shuhuda watasema. Lakini pia wanataka na mimi niogope watu wasitoe shuhuda kwamba watasema nachonga. Wewe kama sina sina. Kama sina upako sina upako. Yaani nichonge nijipe shida bure. Yaani unafikiri rahisi ni raha. Unafikiri rahisi kukaa kwenye network tu kila wakati unataka kupambana huyu mtu awe salama? Sio kitu rahisi. Kwa nini nijitese kutafuta watu wengine waje? Ndachonga wangapi? Ndachonga mpaka lini kama nachonga? Si ndachonga teso zitaisha, vile vichongeo vitaisha. Kwa hiyo ndio maana nimesema mtumishi wa Mungu, Mungu amweke kabisa. Haya na mimi nimeona yamefika kwangu. Naona ndio imeanza kamoja. Waongeze kusema, naona wameshaona kitu. Ongeza, ongeza ni kusema huko. Sema, sema huko. Hatuwazuii vinywa vyenu. Tunajua vya kufanya hamna, mmebaki na kamdomo, endeleeni kusema ila Mungu awabariki. Amen. Karibu.